Mimi niko gado kabisa kama ulivyo wewe, dada mzuri kabisa.
Umejuaje kama mimi niko gado?
Uko gado kwa sababu kuanzia saa 11 ushafika, ushajoin hapa klabuni kwa ajili ya kuhabarisha wananchi kwamba jambo gani linaloendelea sasa hivi, kwa sababu tunataka tukaiteke Pretoria, unajua?
Sawa, nakupa nafasi wewe uweze kumhabarisha mtazamaji wangu wa Mpenja TV nini ambacho kinaendelea hapa.
Ya, mtazamaji wa Mpenja TV, naitwa Frank, mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, jambo ambalo tumekusanyika hapa mashabiki wa Yanga na wanachama wa Young Africans. Tunatafuta safari tu ya masaa ya takribani kilomita 400 kama sikosei. 400 kwenda, 400 kurudi.
Wewe 800 juu.
Kama 800. Kwa hiyo ni 800 kwa sababu hii sio kwa mara ya kwanza tukifanya hivyo, tushafanya hivyo mara kibao, lakini kwa sasa hivi niwahakikishie tu safari hii itakuwa ni njema.
Siangalia.
Wananchi tumejiandaa kwa sababu sisi Yanga hatujaumbwa eti kucheza nyumbani tu, tunacheza nyumbani, ugenini. Na ukiangalia Afrika Kusini ni kama nyumbani, na ndio maana ukiangalia Marumo tulimpiga nje ndani. Kwa hiyo kama kaka yake ka Google kashindwa kupata, tumeshindwa kupata matokeo hapa, tunakwenda pale Pretoria tunamnyosha tena. Kwa hiyo sina shaka, na ndio maana ukiangalia mashabiki wa Yanga wana hamu sana ya kwenda kucheza na Mamelodi nyumbani kwao, ili tuwatie adabu, ili tuwaadabishe, tuwaonyeshe kwamba nyinyi ubora wenu uko mbele au uko nyuma. Uko mbele au yani, tuwaulize Mamelodi, story nyingi nyinyi ni bora au nyinyi ni mabora sana.
Yaani ukimaanisha
Je, ubora wenu uko mbele au uko nyuma? Watatuambia.
hujauona ubora wao mlivyocheza nao hapa Benjamin Mkapa.
Hapana, hapana, hapana. Wana staili moja tu, staili ya kuvizia. Hata sasa hivi nikikuvizia wewe lazima udondoke. Sasa staili ambayo walitaka kutuvizia nayo imeshindikana. Sisi tumewaambia bwana, sisi tuna michezo. Ukiangalia kocha wa Gamondi, kocha wa Mamelodi, yani sasa hivi nizungumzie tu kiune, tukimchukua Gamondi tukimpeleka Mamelodi, Mamelodi unaweza kumjutia tena kwamba kwa nini tumekuwa na kocha wa aina hii, kwa sababu ana staili yake moja tu, anavizia michezo ya kuvizia. Kwa muda mwingi anasubiri uje ndo ashambulie, usiposhambulia maana yake mechi hiyo haiendi. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia staili ambayo tumeshamgugo nayo hapa Tanzania, South Africa inakwenda kuwa mechi nyepesi sana.
Kwa tayari yani mmeshamtizama mkaona kabisa kule mapema mnamaliza mchezo.
Yaani nakwambia na nimhakikishie kocha wa Mamelodi, kukosekana na kwa nani wachezaji wangu watatu key player, Khalid Aucho katikati, ule Mokoena angeomba maji pale uwanja wa Taifa, Pacome kuna mchezaji nani yule angeomba maji pale katikati, alafu kuna mtu mmoja ya wao kwasi wangecheza ile mechi hapa Mamelodi alikuwa anafunga goli 5. Lakini sasa ndio hivyo. Waishukuru pia Azam FC kwa sababu nao sijui ilitokea tokea vipi, lakini ilitokea tokeaje?
Kwa nini Azam FC tena jamani?
Kuelekea mechi kubwa tulikwenda kucheza na mechi naweza kusema dabi, kwa sababu unapocheza na Azam sio mechi nyepesi. Kwa hiyo of course tulipoteza baadhi ya wachezaji wetu kwa kupata majeruhi, lakini ingetokea ile mechi labda tukaisogeza mbele au mamlaka ingeamua tu bana, kwa sababu Yanga wana mchezo mkubwa, hii mechi kubwa hii waisogeze mbele. Leo kila mwanahabari, kila Mtanzania, kila Msouth Africa ungekuwa naimba jina moja tu, Tanzania, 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 Tanzania.
Kama mngemfanya vibaya.
Lazima, lazima, kwa sababu wewe ujiulize, mechi moja tumepoteza wachezaji wangapi? Tumemcheza Pacome mechi ya Azam, tumempoteza Yao Yao mechi ya Azam. Aucho kweli kuna kipindi alipata majeruhi, lakini kukosekana hata wachezaji wawili wangekuwepo tu, Mamelodi lazima maji angeita mma.
Una uzoefu na Afrika Kusini.
Ya, sio kwa mara ya kwanza kwenda South. Hii ni kama mara ya pili au kama ya tatu hivi. Kwa hiyo kwa upande wangu tunakwenda nyumbani, na mimi ni shauri tu kwamba mimi na mdogo wangu anaishi South za miaka 6 sasa hivi. Mimi South kama nyumbani tu.
Kwao kama
Yaani kwao kama kwetu. Na wakitaka kuamini hilo wataona pale South tutachowafanya.
kwa mtu ambaye hajawahi kufika Afrika Kusini na leo anasafiri, una kitu gani cha kumwambia kuelekea kule?
Kwanza Google afya yake kwa sababu ni safari ya muda mrefu. Alafu pia awe ni mzoefu wa hizi safari mbili tatu, anaweza akatoboa. Lakini kama hujawahi kusafiri safari umbali wowote afu ukatamani safari ya South, tena sisi tunatembea na basi, kwa hiyo ni masaa mengi. Mimi nimwambie tu abaki. Lakini kwa wananchi ambao nawafahamu mimi najua watu wa Yanga ni watu wa safari, kwa sababu Linavyoamshwa tu gwaride kwamba Yanga anacheza sehemu fulani, wanaamka, wanajoin, tunaondoka. Na ndio maana ukiangalia hapa watu ni wengi, japo kwa kamera yako haiendi mpaka kule nyuma kule, lakini watu ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Na niwaambie tu tunarudi na ushindi 100%.
Ili muweze kurudi na ushindi huo 100%, nini ambacho kifanyike Frank Yanga? Kwa sababu hapa tunazungumza, lakini mwisho wa siku wanaume 22 wanakwenda kumenyana ndani ya dakika 90.
Kwanza ni tumemsoma mpinzani wetu ni mtu aina gani. Ukipewa cheo cha profesa kama mwalimu wetu Gamondi ni heshima kubwa sana. Maanake profesa kashasoma mchezo, kashajua hao Mokoena ni mtu aina gani tutakapokwenda. Hivi Mokoena kama anakabwa na Mkude sasa hivi tukienda na staili nyingine tayari shughuli ishaisha. Shughuli ishaisha. Niwaambie Mamelodi. Mamelodi kama kuna njia ambazo mnapitia nyepesi, hii kwa Young Africa ni njia ngumu sana. Yaani ni njia ngumu. Yaani hii timu yetu tunavyoenda kwenda South Africa, neno letu ni moja tu, aishi mpaka iishi.
Frank, unajiamini sana, nini siri?
Ni uelewa, kwa sababu uelewa sisi hatujafocus kwenye maneno tu. Hata kikosi chetu kinaonyesha. Mashabiki wa Young Africans, hiyo imeisha hiyo.
Nini ambacho unatamani kukiona katika huo mchezo wa marudiano?
Mchezo wa marudiano ni kuhakikisha Yanga inafuzu hatua ya nusu finali, ndo dua za wananchi wote.
Frank, kwa wale ambao wanasema mwendo umeumaliza, una nini la kuambia?
Mimi niwaambie tu, ukitaka kujua kinyonga na mbio we choma moto ndo utajua kinyonga na mbio.
Kimaanisha
Ukitaka kujua kinyonga na mbio we choma moto, utamuona mbio zake. Na ndio maana nimewaambia South Africa kama nyumbani, kwa Madiba kama nyumbani, kwa Zulu Natal kama nyumbani. Kwa sababu faida ya mechi ya kesho kutwa dhidi ya Mamelodi, kocha Gamondi ashaye kufundisha Mamelodi. Skudu Makudubela ni mtu wa pale. Sawa? Hiyo ni faida. Haya, niulize wapinzani wangu Makolo kule kule mwenyeji wao nani?
Kwamba hawana mwenyeji.
Wapi shughuli ndio ishia.
Frank, mimi nikutakia kila la heri bwana, ukorofi huu.
Haya, asante.